Is not a sin. If you don't plan, the world will plan for you. Kwa hiyo ninavyokuwa nina miaka 37 ni lazima nijiulize, huyu niliyekuwa nimemwandika nikiwa na miaka 27 ana miaka 16, atakuwa na miaka mingapi? Anakabiliwa na nini? Mfano mwenye 32 2027, mwaka 2033, aidha mimi niliandika nikiwa yeye akiwa na miaka 11, 16, ongeza mitano, atakuwa na miaka mingapi? Atakuwa na miaka mingapi? 16 ongeza 5. Naomba tuulizane, vijana wengi wa miaka 21 ambaye hajatuama njiani, ameenda moja kwa moja, atakuwa level gani ya elimu? Chuo kikuu, mwaka wangapi? Lazima ufikirie vipi akikosa mkopo. Usikae tu mbona kuna mkopo. Jifikirie, okay, kama akiwa mwaka wa pili au mwaka wa tatu, si ndio? Nafikiri mwaka wa pili. Lazima uanze kuona utafanya nini leo ili ikifika akiwa na miaka 21, akiwa mwaka wa pili chuo, anaendaje? Unakuwa na vitu vingi. Angalia sasa, lazima uangalie dunia inaendaje kuhusu swala la soko la ajira. Je, mwanangu unayesema nimpambanishe asome afaulu, je, ajira soko linasemaje? Si kama mnanielewa. Nifanye nini anapomalizia mwaka ule wa pili, anapoingia mwaka wa tatu, nini nifanye ili, kwa sababu najua ataanza kuwa na mahitaji. Anapomaliza mwaka wa tatu anarudi nyumbani. Je, ninamwandaa nini leo mimi nikiwa na miaka 37, yeye ana miaka 21? Sijui kama tunapatana hapo. Kwa hiyo table nataka ikufikirishe kwanza, ndipo uone cha kwanza wewe utakuwaje, halafu wanaokutegemea watakuwaje. Cha kwanza. Cha pili, fikiri wewe utakuwaje, ndio, lakini una mahitaji ya namna gani? Nikisema utakuwaje maana yake nini? Kama leo umeandika 2028 utakuwa na miaka 61, automatic unaelekea kustaafu au umestaafu. Sio kama mnanipata hapo? Kama umestaafu, maana yake kama chanzo kikubwa cha pesa ilikuwa ni ajira, automatic inaenda kufanyaje? Kuondoka. Wakati huo lazima uangalie wale dependence people, wale wanaokutegemea watakuwa kwenye level gani wakati unaelekea kufanyaje? Kuondoa chanzo chako kikuu cha nini? Cha kipato. Ndio maana nilikwambia andika na mume wako au mke wako, huenda atakuwa mbele, atakuwa leo ni mwenye nguvu, anaweza kujinyumburisha, anaweza kujigawasha, anaweza kukimbilia fursa. Unamwonaje miaka 10 ijayo? Unamuona bado ni mwepesi kama leo? Unamuona leo bado anaita kama kesho? Unamuona leo ana soko kwenye yale ambayo leo wanatumia nguvu zake au anatumia nguvu zake? Je, vile mnavyoishi kwa kujikimu, miaka 10 ijayo unamuonaje? Atakuwa ni wa kukaa na kuagiza fanyeni hiki? Unajua madhara ya kuagiza fanya kile, fanya kile? Leo hii anakuwepo. Je, kile kitu kinachowaingizia kipato au kile kitu kinachowafanya mjikimu kinazalisha kisa upo au kinazalisha kwa sababu haupo au kwa sababu ulikianzisha na umeweka mifumo bora? Kinachotakiwa kufikiriwa ni leo, sio wakati ule ukifika. Unayo heri ukikaa leo na kutafakari miaka 10 ijayo, then chukua leo hatua, kuliko ukasubiri ifike hicho kipindi. Una vitu viwili, una stress kwa wakati mmoja na unataka utatue tatizo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utumie muda mwingi namna ya kukabiliana na stress kwanza, ili utumie muda mchache kuangalia kama unaweza kupunguza tatizo. Mambo hayaji overnight. Mambo hayajitokezi kwa jioni na asubuhi. Ni mambo yanatoka kwenye dakika moja ulivyoitumia. Ngoja niende kidogo ndani. Iko hivi.
Chuo cha Harvard walipofanya utafiti, waliwachukua graduates zaidi ya 800. Walipoanza kuwafanyia utafiti, walifanya kitu kifuatacho. Waliwauliza vijana, mna mpango gani baada ya kuhitimu chuo? Wengi walisema, kwanza kupata joo tu haikuwa kazi rahisi. Yaani maadamu nimepata joo, ajira nje nje. Wamesema walikuwa takriban watu vijana 600 ndo wanaamini baada ya joo ndo maisha ndo wataanza kuweka kina cha kufikiri zaidi. Lakini maisha yako kwenye mfumo, yani kama mnyororo, kwa sababu jino limeingia, basi na jino la pili litafanyaje? Litang'ata. Amesema walikuwa watu zaidi ya 600 vijana. Wapo tu kwamba nikimaliza namshukuru Mungu nimemaliza. So huko kwingine ndo naanza kufikiria. Hakuwa na mpango wowote. Hayuko kwenye mpango ambao walishafikiri watu kwamba mtu akihitimu basi anachotakiwa ni kwenda kutafuta ajira. Yaani yuko hapo full stop. Alafu wakawapata watoto vijana wachache, walikuwa takriban 100 kama na 50 hivi. Walivyoulizwa walikuwa na uwezo wa kueleza kidogo map life, kwamba mimi nafikiri nikitoka hapa mamangu anajihusisha na ufugaji, natamani nikajihusishe na mimi maarifa yangu, ufahamu wangu, pia maarifa, ujuzi nilionao, lakini pia na exposure nilionayo. Natamani nifanye ule mradi uende zaidi, kwa sababu mamangu anafanya katika nyakati, yani anafanya kienyeji, sio kama kisasa. Nafikiri nitatumia elimu yangu kuunga jitihada kwenye mradi wa mama. Mwingine akasema nitakuwa dukani. Mwingine akasema, kila mtoto aliulizwa hivyo alijibu. Yaani alikuwa anaweza kueleza viwili vitatu kuendelea, na sio kama wale wa mwanzo. Jamani, tunatembea pamoja? Sio kama wale wa mwanzo. Wakaulizwa, mmeandika? Wakasema hapana. Wakauliza watu wengine, walikuwa vijana 50. Wale walishangaza kwa sababu walikuja wakasema, kwa kawaida mwanafunzi anapohitimu chuo ni lazima aandike research. Kwa kipindi naandika research, pia nilikuwa naandika mpango kazi, mkakati wa baada ya mimi kutoka chuo, kwamba nitafanya hivi, ninaona gharama itakuwa hivi, kwa nitahitaji ka printer, nitahitaji kompyuta hii, kwa hiyo kompyuta sitauza chuoni, nitaondoka na godoro kwa sababu nitaenda kupanga, ninataka nifanye 1, 2, 3, 4, 5. Walipowafuatilia miaka 14 tu ijayo, wale 600 wengi walikuwa wamejianza kujihusisha kwenye biashara za kimagendo. Yaani wengi wanajihusisha tu, wengine kulewa sana, kutumia madawa ya kulevya, wengine wapo tu mtaani wanacheza kamari. Wale 600 ambao walikuwa hawana mpango. Lakini wale 150 walikuwa wana uwezo survival for fitness. Yaani angalau wana uwezo wa kula na kuishi kabisa, walikuwa na uhakika. Ila kwa maana ya kesho kutwa hawakuwa nao. Ila wale 50 waliokuwa wameandika, wana mkakati, wanajua after 5 years to come nataka kujiona hapa, walikuwa wameenda maili ndefu zaidi kuliko haya makundi mawili. Hakuna bahati mbaya, kunahitaji watu kupanga. Na kupanga ni uwezo mwingine, ni utamaduni pia. Ni lazima ujihusishe kuforecast, kupiga picha kabla hujafikia. Ndio hiki ambacho nilitamani tujitafakarishe, kwa sababu ukikaa tu, na kuna wakati unaweza ukakaa hata siku kwa sababu ya ubize, ukakaa hata wiki ukumbuki miaka yako. Yaani hakuna mtu ambaye anakutafakarisha kwamba una miaka mingapi. Yaani upo kwa sababu una uhai, unaenda. Yaani hukumbuki kama una miaka 22. Ukiuliza hivi kwa mtu aliyezaliwa 81 anakuwa na miaka mingapi? Ndio unakumbuka. Lakini kwa mkakati huu ni lazima ukukumbushe. Hautaweza kusema Happy New Year, haipo kama haujakaa chini. Kuna wakati utaumia mtu akiwa ana post Happy New Year, kwa sababu unaona ulichokuwa umepanga ni vile unavyotaka kujiona. Unajionaje 10 years to come? Unajionaje 5 years to come? Unajionaje 20 years to come? Ndio maana hii table inataka ikuchallenge.
Vinginevyo huwezi kukwepa migogoro, kwa sababu huyu wa 16 atakulaumu, mbona mimi si, mbona hunikamilishii, mbona hivi. We mwenyewe utaanza kujisikia guilty moyoni mwako, mbona siwajibiki, lakini nilikuwa nikijitahidi. Ni kwa sababu hukuwa na picha full ya maisha, the map life ulikosa. Kwa ulikuwa unatafuta comfort. Kwa kuna wakati kumbe ulitakiwa kuriski maisha, hujariski. Kuna wakati ulitakiwa pay price, hukufanya. Wakati ukishapata hii table ndio inakuambia oho, usilale, huna muda, umeishiwa. Lakini huna table hii utajiona mbona kama bado na wakati, huyu bado mdogo mdogo tu, uko form ngapi? Form 1. Ah, jitahidi, kama utafaulu form 4 ndo nitajua cha kufanya. Yaani unataka mambo yaende kutokana na mazingira, sio wewe kuyasababisha yawe. Sijajua kama nazungumza baadhi na watu hapa. Hii table inakutaka uithamini dakika hata moja. Haihitaji uachie nzige wale muda wako. Haikutaki wewe useme yajapo majaliwa. Kuna neno nafikiri ningetamka zaidi vizuri wengine. Nini? Ishara. Yes. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba tuombe uzima. 2024 tuombe uzima. Nimekuletea kwamba aza 2024 kwa sababu tayari 23 mimi naona imefanya nini? Imeisha. Lakini kuna watu mbona siku nyingi? Ni kwako unaona ni siku nyingi, lakini kiuhalisia zimebaki siku chini ya 80. Kwa sababu unajaribu kufikiria hivi mwezi wa 12 tunafunga lini shule? Hivi tutunge mitihani, tutasaisha siku ngapi? Umeishia hapo. Is it enough kwenye hii table? Utajigundua hakuna. Yaani utajikuta wewe mwenyewe ni halmashauri inajitosheleza. Ukirudi nyumbani una vitu vingi vya kuchakata progress. Kuna vitu vingine unatakiwa kuinitiate, kuna vitu vingine unatakiwa kufight, viko wapi? Yaani unajikuta we mwenyewe mwenyekiti, we mwenye katibu, andika minute kwenye hivi vitu. Utajikuta muda fulani wewe ni timekeeper. Ase, ngoja nilale kwanza, naweza nikaamka saa 8. Lakini bila hii kila kitu utakuwa unafanya na kutaweza kutoa hesabu. Kuna wakati tebo hii itakukumbusha kwamba kumbe duniani tunaondoka. Tebo hii itakukumbusha kuwa hauna cheti cha la saba kabisa. Cheti hiki kitebo kitakukumbusha kuwa wewe sio mtu mdogo, una watu wengi nyuma yako. Sasa niseme kitu, huwa nasema hivi, wewe umeandika tebo hiyo, samani, naweza nikapata tebo 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, kolamu 12 zimejaa na amemwandika spouse 0 au keteni, sijajua, lakini sitaki nitaje miaka sahihi kwa sababu nimesema huu mtihani ni secret na niomba msiingiliziane. Kwa hiyo huyu ajue nini kwamba anapokwenda kuoa ajaye naye anakuja na tebo kama hii. Kwa hauishii hapa, una tebo imeunganika hivi. Kwa kama umeandika 10 huku mwenzako akaja na 24, basi ushukuru Mungu una kibunda. Utagundua masaa 24 hayatoshi. Kila ukiwaza hivi huwezi ukaacha, hata usihangaike, achana. Ukianza kufikiria sana utagundua hauna muda wa sijui nisemaje kwa lugha ni rahisi, huna muda wa kuacha mtu auchekee. Yaani utaumia mtu akiwa anapoteza nafasi ambayo unajitoa kwa ajili yake.
Sasa wataalamu wanasema fedha, money, fedha. Najua mnaangalia bango, kwa hiyo narudia tena, fedha. Fedha zina uwezo wa kututatulia changamoto zetu za kwenye maisha kwa asilimia 17.4 tu. Pesa zina uwezo wa kutatua changamoto wa maisha yetu kwa asilimia 17 point ngapi? 4. Zingine, okay, sawa. Changamoto za maisha zinaweza zikatatuliwa kwa asilimia 14, 17.4 ikiwa fedha, ujuzi na maarifa tulionayo ni kwa asilimia kumi na ngapi? 17.4. Asilimia hizo 80.6 zinatatulika kupitia watu.